Hi guys, yes, welcome to my YouTube channel Peter Gitau KW. Leo nataka kuongea kuhusu election yenye imekaribia next year, kwa sababu nimeona nikiangalia social media, nimeona watu wameanza kujibizana and I think we should look at a bigger picture, tuone inafaa ikakue namna gani. So leo ningetaka kusema ya kwamba you see these leaders, these political leaders, one thing you should know that they are friends. Na kwa hivyo sisi wa Kenya, nataka especially the young people tujue ya kwamba this is not the time to fight each other, it is time to stand strong na tusikubali kamwe, you see, the politician watuletee mambo ya siasa. Wao wanapendana, lakini sasa sisi wa Kenya wanataka tupigane sisi wenyewe. So guys, I want to urge you please, voting inapokaribia, please, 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 jameni vijana, tudumishe amani na more so tuwe faithful na tusikuje tukaanza kufurugana sisi wenyewe. Unaona wengine anasema sijui mimi niko hii chama, mimi naunga hii mkono. Nataka nikuambia kwamba sisi wote ni wana Kenya and we belong to one tribe called Kenya. Kwa hivyo jameni wa Kenya, I have seen it very important nimjulishe ya kwamba tuwe watu ambao tunajua penye tunaelekea. Hawa wanasiasa watakupea 200 uende upigane, lakini hautaona watoto wao wakiwa hapo kwa front line, hata hautawaona. Kwa nini wapee watoto wa maskini 200 uende utolewe meno kule ukipigana ati nataka sijui nani awe president? Kwa hivyo ningetaka vijana nimwambie ya kwamba tudumishe amani na tusikubali tutumike vibaya na wanasiasa. Watakuja, watampea pesa, watamchochea. Lakini nikuulize, huyo neighbor yako mmekaa na yeye for many years, wakati huu ndio unataka kujua ni kabila gani Mkenya? This is not the time. Usitake hata kujua. Unaona? Usitake kujua ati huyo ati ni kabila gani, ni Mkenya. Mtu akikuuliza umetoka sehemu gani ya Kenya, mwambie mimi nimetoka Kenya na my tribe is Kenya. Wakenya, especially vijana, usichukue jiwe, usichukue panga, usifanyie mwenzio kitu kibaya ati kwa sababu ako na different political view from yours. No, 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 no. Remember these political leaders, wao ni marafiki kabisa. Utawakuta katika ile mikahawa mikubwa wakikula pamoja, hata wanapigania simu, wanapigania simu. Lakini sisi wa Kenya tunatumiwa vibaya na wao. Kwa hivyo usikubali, hata hiyo 200 ukichukua, usikubali kwenda kurushia mwenzako mawe. Wakenya, tudumishe amani tutakapoenda kuchaguana. Tusikubali kuchochewa na wanasiasa. Nimeona vijana kwa mitandao wanajibizana, wanaitana majina ati kwa sababu